Ni ipi hukumu ya mume kumwingilia mkewe mchana wa Ramadhani? Mwanamke naye anakosa?
Kwanza, hukumu ya kumwingilia mke katika mwezi wa Ramadhani, kuna ukuba au adhabu ambayo inaletwa kwa sababu hilo ni kosa.
Mm.
Unaona eh?
Mm.
Kumwingilia mkeo ni halali, lakini mwezi wa Ramadhani ambao ni mchana wake imekatazwa, haramu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kinachotakiwa hapa, kama ikiwa umefanya hivyo, adhabu ya kwanza iliyotajwa ndani ya Qur'ani ni itqu raqaba, kuacha huru mtumwa, jambo ambalo siku hizi alhamdulillah halipo.
Hamna.
Halafu adhabu ya pili ikishindikana hiyo ni siyamu shaharaini mutatabi'ain, kufunga miezi miwili mfululizo.
Allah. Mm.
Ikiwa ameshindwa kutokana na hali yake ya kiafya, basi inakuwa it'amu 60 miskina, kuwalisha maskini 60. Unaona eh? Kuwalisha maskini 60 na ni pishi moja moja kwa siku 30 kila mwezi.
Subhanallah.
Lau kama hata uwezo wa kunani hii, basi kuomba radhi. Maana hii kwanza kuomba radhi kwanza kwa muda wako, kuomba maghfira, alafu ndo zinafuatia hizi hukumu.
Toba.
Lakini pia ukishindwa, kama yule mwanamume aliyefanya hicho kitendo, akenda akamwambia Mtume, halaktu ya Rasulullah, nimeangamia.
Mm.
Umefanyaje? Nimemwingilia mke mwezi wa Ramadhani, mke wangu, ndo akahesabiwa hizo. Je, unaweza wewe mtumwa? Sasa. Je, unaweza kufunga? Siwezi. Unaona? Kulisha maskini 60 siwezi.
Sina uwezo.
Tena mimi katika huu mji huu hakuna mtu lofa kama mimi.
Ananipita.
Mtume akaenda akachukua Baitul Mali, unaona? Chakula cha muda huu akamwambia, haya chukua wewe nenda kale. Sasa kafanya kosa alafu mwisho kafaidika yeye.
Kapewa.
Lakini sasa hili linabaki wewe na muda wako.
Mm.
Unaona? Mkweli kiasi gani, muongo kiasi gani?
Mm.
Unaona, inategemea. Kama ikiwa ni mkweli basi itakuwa tatizo limeisha. Ama swali lake anasema, je, inafaa nini? Je, asa mwanamke naye, riwaya zilizokuja ni kwamba ile ukuba au adhabu alipewa mwanamme tu.
Anasema mwanamke naye ana makosa. Mm.
Hakuna mahala ambapo panaonyesha kwamba Mtume alimwambia hebu na yule mkeo naye mwite hapa, au naye pia mwambie afanye hivi.
Apate adhabu.
Hakuna hivi. Kwa sababu kweli swala la kuingilia mwanamke chanzo chake ni mwanamume.
Hasa.
Yaani eti wewe mwanamke akudanganye, akufanyie hadaa ili umwingilie.
Hapa.
Unaona? Ukimwingilia ina maana tayari ushakuwa tayari kulifanya lile tendo. Kwa nini? Kwa sababu lile tendo haliwezekani kufanyika bila kusimika mwanamume uume wake.
Ndio.
Sasa wewe mpaka uchezewe usimike, wajua hii Ramadhani. Unaona?
Ndio.
Kwa hiyo ndio maana labda sheria imemkandamiza kwa upande huu mwanamume, na wala si kumkandamiza, ni kumtengeneza.
Mwanaume.
Unaona, ndio lugha nzuri.
Sababu Ramadhani mchana wote huu.
Naam, naam, naam.